Hii ni Kayuni TV na hii ni taarifa kutokea mkoani Songwe. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, mimi ni Nyangeta Simfukwe. Wananchi wilayani Ileje mkoani Songwe wameipongeza na kuishukuru serikali kwa kuweza kukamilisha ujenzi wa daraja kubwa lililopo mpakani mwa Tanzania na Malawi, eneo la Isongole, ikiwa ni moja ya utekelezaji wa mradi wa barabara ya lami yenye kilomita 50.3 inayounganisha Tanzania na Malawi. Wakizungumzia manufaa watakayoyapata kutokana na kukamilika kwa mradi huo, wakazi wa kata Isongole na wale wa upande wa Malawi wamesema mradi huo utaanza kufungua mianya ya kibiashara kwa wakazi wa pande zote mbili na kuiomba serikali ya Malawi kuweza kutengeneza pia barabara zao ili kuimarisha uhusiano wa kiuchumi zaidi. Akikagua daraja hilo, naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi Mhandisi Godfrey Kasekenya, ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Ileje, ameipongeza serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan kwa kukamilisha daraja hilo lililogharimu kiasi cha fedha zaidi ya bilioni 107.5 na kutoa wito kwa serikali ya Malawi kuimarisha miundombinu ya barabara ili iwe rahisi kwa wananchi kufanya shughuli zao za kibiashara.
Nishukuru serikali ambayo inaongozwa na Rais wetu Samia Suluhu, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutukamilishia barabara yetu ambayo ilikuwa ni kilio kikubwa kwa miaka mingi, tulikuwa hatuna barabara ya lami. Lakini mpaka sasa hivi tunashukuru kwa ajili ya ukamilishaji wa barabara na wananchi wataendelea kuitumia kwa ajili ya biashara. Nadhani itafunguka kutokana na kwamba sisi tuko mpakani kwa nchi ya Malawi na nchi ya Tanzania. Lakini nina ombi tu kwa serikali kwamba serikali tunaiomba kama mwakilishi wa wananchi kwamba nchi yetu imeshakamilisha barabara, lakini shida ni nchi ya Malawi ambayo ni majirani wetu, ambao sasa tunaomba serikali itusaidie kwa kukaa na kuiomba nchi ya Malawi iweze kutusaidia barabara iweze kukamilika mpaka Chitipa, maana barabara ya Malawi bado ni changamoto kubwa kwa vyombo vya usafiri.
Tumepata hii barabara pamoja na daraja kwa manufaa ya wananchi wa wilaya ya Ileje, hususani wananchi ambao wanakaa kijiji cha Isongole. Barabara hii daraja hili lilikuwa ni changamoto kubwa kwa wananchi wa wilaya ya Ileje, lakini kwa sasa imekuwa ni fursa ya kuunganisha Malawi na Tanzania. Na pili, daraja hili litatuletea uchumi mzuri na mahusiano mazuri ya Malawi na Tanzania.
Mimi naitwa Kairo Msongole, katibu wa machifu wilaya Ileje, pia naibu katibu wa mkoa wa Songwe. Kwanza naipongeza serikali kwa sababu tumepata shida sana katika hasa kwa ushirikiano, namna ya kuvuka, hata hili daraja ilikuwa dogo. Lakini pia mimi nadhani tu kwamba kufurahi kwetu kama wananchi kwanza ni maendeleo. Maendeleo yanatokana na uhusiano mwema wa kati ya nchi na nchi. Pasipokuwa na daraja na uhusiano mzuri, hamwezi mkafanya maendeleo au mwezi mkafanya uchumi ukapanda. Uchumi utapanda kwa sababu moja, kuna kubadilishana. Kuna mazao, vifaa ambavyo vina, kwa mfano wenzetu wa Malawi wanategemea zaidi kuanzia sementi, ukiangalia mbolea, ukiangalia chumvi, vifaa vyote vya nyumbani vyote wanategemea Tanzania. Bila hivyo manake sasa maendeleo hamna. Na si kuna vitu ambavyo tunategemea, tunabadilishana, yani tunategemea kubadilishana. Kwa mfano kuna mahindi au mahitaji mengine yanatoka Malawi. Sasa kwa maana uhusiano unaweza ukatusaidia zaidi tukaendelea. Lakini pia mimi nilikuwa nadhani kwamba kushauri serikali ya Malawi, tunaomba waweze kuimarisha nao barabara yao. Barabara yao ni chafu sana. Mimi nimepita jana, hata baskeli unakwama. Kwa sasa hivi ni wakati wa kiangazi, lakini unakwama kwa sababu barabara imeharibika, ni mashimo, alafu wanatumia majembe kulima, tofauti na kwetu ambao tunatumia angalau magereda. Kwa hiyo naomba tu kwamba pamoja na hilo, na sisi tuliopata nafasi ya barabara, kwa mfano machifu manake wa Malawi na Tanzania, tuilinde hii, tulinde hii barabara. Naposema tulinde, kuna uharibifu ambao kuna watu ambao wanaweza kuanza kung'oa vyuma. Hii vyuma ni gharama ambayo serikali imetumia na ni kodi ya wananchi. Alafu kwa ajili ya kutoa, kuna watu wanachukua hii vyuma kwenda kufanyia shughuli zingine za uhuzi. Kwa hiyo naomba tu kwamba machifu wa Malawi na Tanzania tufanye kitu kimoja na tu ili tuweze kubaini nani anaweza kuharibu. Kwa hiyo inawezekana tuna vijana wetu au watoto wetu ambao inaweza kuharibu miundombinu.
Asante, mimi naitwa John Dan Mkondi kutoka Malawi. Ingependeza sana serikali yetu ya Malawi kama inaweza kuunganisha hii barabara kufika Chitipa, maana ni barabara.
Wa jimbo la Ileje, nina kila sababu ya kushukuru sana serikali ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ikumbukwe tu kwamba barabara hii imeanza kujengwa mwaka 2017 kipindi cha awamu ya tano, lakini barabara hii imeendelea kukamilishwa katika kipindi cha awamu ya sita, na leo hii tarehe 1 mwezi wa 10 tunashuhudia barabara hii ya kilomita 50.3 ikiwa imekamilika kwa 100%. Mkandarasi yupo kukamilisha kazi ndogo kabisa ambazo ni kusafisha maeneo na kuweka alama za mwisho kabisa kwenye hili daraja. Lakini kwa maana ya barabara kukamilika, imekamilika kwa 100%. Lakini swala la pili, tumesikia waheshimiwa diwani wa viti maalum, Mheshimiwa Melissa Masebo, Mheshimiwa diwani wa hapa, Mheshimiwa Kapesa, tumemsikia chief wakiongelea changamoto ya upande wa pili wa barabara, kwamba upande wa pili wa barabara kuna kilomita kama 34 hivi ambazo bado ni barabara ya changarawe na sehemu nyingine ni barabara ya vumbi. Maana ya kujenga hii daraja ni kuunganisha nchi ya Tanzania na nchi za kusini kupitia Malawi, na ndio ilikuwa azima yake. Na mtakumbuka wakati anaweka jiwe la msingi Rais wa awamu ya tano Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli hayati alisema ataweka pia mita 200 upande wa Malawi, na tayari ile ahadi imetekelezwa. Mita 200 zimewekwa lami ng'ambo ya Malawi. Kwa hiyo tutumie pia nafasi hii kama serikali tuone wenzetu hata wa mambo ya nchi za nje, kuna namna ambavyo wenzetu wa Malawi wataona umuhimu wa kujenga hii daraja. Lakini pia niwatoe wananchi hofu kwamba tayari mazungumzo yapo, na kwa jinsi ujirani mwema ulivyo kati ya wilaya ya Ileje na wilaya jirani, hivi leo ninavyoongea hapa, tunapoongea, Mheshimiwa mkuu wa wilaya na Mheshimiwa mkuu wa Chitipa wa wilaya, yani wilaya jirani, wako wanazungumza masuala mbalimbali ya mahusiano, yakiwa ni pamoja na mahusiano ya kibiashara. Na leo wao wenyewe wamethibitisha kwamba wamepita juu ya daraja jipya na kwamba serikali ya Tanzania sasa imeipa changamoto serikali ya Malawi kwamba kumbe nao wanahitaji kujenga barabara ya kiwango hichi. Kwa hiyo tuna hakika serikali hizi zitaongea, kwa kweli tuifungue, na sasa tuone pengine magari yanatoka Dar es Salaam yanapitia Isongole, yanavuka daraja Chitipa hadi Mzuzu Lilongwe. Sasa wito kwa wananchi wenzangu wa Ileje, miundombinu imejengwa kutufungua sisi tufanye biashara na kujikomboa kimapato. Kwa hiyo tusilemae. Sasa wananchi wa Tanzania sehemu zote, Ileje inafikika, uwekezaji uko wazi, shughuli za kibiashara zipo, viwanja vipo, na sisi kama Wanaileje tunawakaribisha wote, wakiwa ni Wanaileje lakini na Watanzania wote. Tunaamini sasa tutasikia mabasi makubwa yanatoka Dar es Salaam, yanatoka Dodoma, yanatoka Mbeya, yanakuja huku kwa sababu kunafikika. Na sisi tunataka sasa Ileje isiyo Ileje ya jana. Sasa Ileje ni Ileje mpya, na ni mpya kwa sababu ya awamu hii ya sita ambayo imeamua kuiweka Ileje iwe sasa Ileje ya kisasa. Lakini mwito kwa wenzetu wa TANROADS, hapa ni mpakani, na naomba mnisikilize vizuri. Hapa ni mpakani. Tunategemea kwamba tutawekewa taa kwenye hili daraja. Nadhani miradi mingi sasa hivi inayojengwa kama hii, ili daraja hili lionekane kweli ni la mpakani, muhakikishe taa za barabarani zinawekwa hapa na zinawekwa hapa mpaka mji mzima wa Isongole walau kilomita 3, ili paonekane mtu akitoka Malawi aingie ajue anaingia Tanzania, daraja lionekane daraja la kisasa, lakini na mji wa Isongole uonekane ni mji wa Isongole, mtu aseme sasa nimeingia Isongole. Nadhani haya yakizingatiwa Yatafanya mji wetu upendeze, lakini pia itakuwa ni kivutio kwa sisi watu wa Ileje na itasaidia pia kufanya sehemu iwe ni salama zaidi.
Kwanza nimshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri wetu wa Ujenzi kwa kutenga muda wa kuja kukagua mradi huu. Kukamilika kwa mradi ni tu kule kuusimamia kwa karibu. Sasa usimamizi wa hapa unafanywa na sisi na viongozi wetu kama mnavyoona, Mheshimiwa Naibu Waziri ambaye ndiye mbunge wa jimbo hili la Ileje amekuwa karibu sana na mradi, na ndio maana mradi huu kwa ushirikiano huo umeweza kukamilika kwa muda ambao tumeelezwa. Na Mheshimiwa Naibu Waziri ni maagizo, na sisi kama TANROADS kazi yetu ni kutekeleza. Kitu tumelichukua tutanalifanyia kazi na utekelezaji wake utaanza mara moja.